BMG pamoja daima.
Kwa niaba ya shirika letu la The Savings Bank Foundation for International Coorperation, ambalo ni shirika lisilo la kiserikali na ambalo halitengenezi faida, napenda kuwashukuru wageni wetu kwa kutumia muda wenu adhimu kuja kuungana nasi katika siku yetu ya leo ya ufunguzi wa ofisi yetu hapa Mwanza. Nimshukuru pia mkurugenzi wa benki ya akiba ya Tübingen Ujerumani kwa kukubali kuja Tanzania kutufungulia ofisi yetu. Makao makuu ya shirika yetu yako Bonn, Ujerumani, na tupo kwenye nchi zaidi ya 43 duniani kote na miradi zaidi ya 200 duniani. Kwa hapa Afrika Mashariki, makao yetu makuu yako Kigali, Rwanda, na tuna ofisi zingine Bujumbura na Kampala. Na kwa Tanzania makao yetu makuu ya shirika yako hapa Bwiru, Mwanza. Ndugu wageni waalikwa, katika utekelezaji wa miradi yetu tuna kanuni za msingi tunazozifuata kama ifuatavyo. Savings Bank Foundation for International Coorperation inalenga mahusiano ya muda mrefu ili kushirikiana na taasisi husika kujenga miradi ambayo itakuwa endelevu hata pale ambapo wao hawatakuwa hapa Tanzania. Pia miradi yote inatekelezwa kwa kutegemeana na mazingira ya nchi husika badala ya kuleta suluhisho kutoka nchi nyingine. Suluhisho lazima litoke hapa hapa kwetu wenyewe kwa mazingira yetu. Shirika letu litaleta wataalamu waliobobea kwenye fani za kifedha kutoka Ujerumani au popote pale ili kutafuta ufumbuzi bora wa masuala ya kifedha kwa washirika wetu na hasa taasisi ndogo ndogo kama Vicoba, SACCOS, Microfinance Institution. Imani yetu ni kwamba kukiwa na ufanisi na ubora katika taasisi ndogo ndogo za kifedha itachangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza maendeleo ya kiuchumi ya nchi, na kwamba uchumi mkubwa hujenga ajira na kukuza elimu ambayo ni muhimu hasa wakati huu ambapo nchi yetu inalenga kuwa na nchi ya viwanda na uchumi wa kati, industrialization. Ndugu mgeni wa heshima, shirika letu linafanya shughuli zifuatazo hapa Tanzania: kufundisha elimu ya fedha kwa taasisi ndogo ndogo za kifedha, ikiwa ni pamoja na namna ya kuweka na kukopa katika taasisi za kifedha. Mafunzo yote haya tunayatoa kwa vitendo kama baadaye mtakavyoonyeshwa na husika katika banda letu ambalo liko upande pale. Kufundisha wanafunzi wa shule za msingi hadi sekondari namna ya uwekaji fedha, na wanafunzi hao watatuonyesha namna wanavyojifunza kuweka fedha pamoja na financial inclusion. Kufundisha elimu kwa vitendo, yani vocational education na dual system, ambayo mafunzo haya tutayaanza hapo baadaye. Ndugu mgeni rasmi, pia benki yetu inasaidia taasisi na katika wakati wote tumefanya kazi na TPB Bank, Karagwe Rural Development and Conservation Agency KARUDECA, Tanzania Association for Microfinance Institution TAMFI, Self Microfinance Fund na Tanzania Cooperative Development Commission au Tume ya Ushirika. Katika kufanya hayo yote, taasisi yetu imeweza kuzifaidisha taasisi zilizoko hapo juu kupata ujuzi na utaalamu wa kifedha, weledi katika utendaji kazi zao, kuboresha familia maskini na kuanzisha miradi endelevu kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumaliza, pamoja na kufanya kazi na taasisi hizo, lengo kuu ni kuona namna gani tutawafikia wananchi wengi. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuwafundisha wafuatao hapo mwakani: kuwafundisha walimu wa walimu, training of trainers, Walimu hao watatoa mafunzo kwa walimu watakaofundisha wananchi hususan wajasiriamali. Walimu ambao tunawalenga ni wale ambao wanahusika na elimu ya kifedha kama walimu wa mashule kwa ajili ya shule, maafisa ushirika kwa ajili ya vyama vya kuweka na kukopa, maafisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya vikundi vya kijamii, community based organizations. Mazungumzo yanaendelea ili tuone namna gani nzuri tutafanya mafunzo yetu.
How do we share experience with our partners here? We had 2 days of workshops and discussions in Dar es Salaam already with Mr. Cheyo from Self Microfinance. We had workshops with 10 or 15 people, and we discussed the problems, the questions, and I tried to share my experience and get into discussions with the colleagues from Tanzania. And I think they got some ideas how they could do their business in the future.
Okay, my name is Anna Niedergesäß. The last name is very difficult, so Anna is fine. I'm a project manager for SBFIC, located in Bonn, Germany. That's also where the headquarters is of SBFIC. And I'm responsible for all the projects that we are implementing in East Africa, including the project here in Tanzania and in Mwanza specifically. Well, it's my second time so far to Tanzania. First time I was also here in Mwanza and in Dar es Salaam. And well, I'm very happy I was welcomed here by everyone, by all our partners, by the colleagues, but also by the local peoples that you meet on the street. And I have a really good impression also about the project activities that we are implementing. I think we have already some success in what we've been doing. We have great partners, Self and Carudeka, that we are cooperating with. And yeah, I'm really looking ahead to our future activities together.
Yes, thank you very much. My name is Thomas Konitzer. I'm coming from Kigali, Rwanda. This is where our regional head office of SBFIC is located. So currently we are working in 4 countries in East Africa. Tanzania is one of them. Others are Rwanda, Burundi, and Uganda. And about the question of sustainability, this is actually indeed one of the biggest challenges, I think, for many NGOs that are working in the sector, but also in other sectors. We try to overcome that by working on a partnership level from the very first day with our partner organizations. You will never find any SBFIC office worldwide that is only working directly with beneficiaries, because we know if our project is over, we have to go. So we always work with partner organizations, and those partner organizations are always facilitated and trained to, and of course well prepared to carry out the project activities in the long run once SBFIC is gone.
So my name is Michael Wissin. I work as a project manager and coordinator for German affairs here in Mwanza. And I work for SBFIC for 1.5 years now, and for 1 year now in this new position based in Mwanza. And so I'm responsible for managing the projects here in Tanzania and as well for the communication with our regional office in Kigali and as well with the headquarters in Germany and the German ministry, who is our main donor. We've already reached a lot. We've reached many beneficiaries, and also in some projects we already ended, but we can see that they are still continuing. So I think that's the purpose of our work as well, to strengthen the local institutions so that they can continue what we are doing.
BMG pamoja daima.